Mwa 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 mwalimu bwana mzee baba, si unaelewa? Leo ndugu zangu palitokea ni ajali, si umeelewa? Tumesema hivi kuku mweusi, nilikwambia hivi kuku mweusi akimbizwa gizani, ndio ile kimetokea. Na siku zote nimesema hivi marehemu hawezi kwenda disco, ndio leo iliyotokea. Tulijua tu hao jamaa watakuja kuwashinda. Na mimi nilisema kwa maana yake tusipowafunga hawa atafunga timu yoyote hapa duniani. Kwa leo tumeenda kampeni ya kabingwa, kampeni ya shirikisho. Kwa tumetoka mashindano ya CAF, kabingwa tumekuja shirikisho. Na mimi nimeahidi kombe hii tusipochukua la shirikisho, tafuta gereza lolote kanipeleke. Liwe Ukonga, liwe Segerea, liwe nini. Hii ndo Yanga na yule ndo Messi mweusi, yule ndo Lapuga, yule ndo Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Ndo kaonesha thamani yake. Ni nani atanizuia? Hakuna timu katika nchi hii Tanzania ambaye imeenda nje ya nchi ikafunga na ikafuzu. Hiyo ndo ukubwa wa Yanga msimu huu. Na yule ndo BERNARD MORRISON, wakili msomi, anapiga chenga mpaka sasa na Messi. Ndo leo kaonesha thamani yake. Na yule ndo FEISAL Toto, finance man, mchezaji bora MVP katika nchi hii. Hakuna chama, hakuna chafiri, hakuna chataka chochote. Mchezaji ni mmoja ambaye ambaye katika nchi hii ni FEISAL Toto. Si umeelewa? Leo Kibogoyo amepewa biskuti ya chuma ameshindwa kutafuna. Kibogoyo amepewa biskuti ya chuma ameshindwa kuitafuna. Hii ndo Yanga mzee baba. Hakuna kuzuia katika msimu huu. Na tumemwambia CAF hiyo kuwapendeza, tuwape wale wakubwa wakubwa SB Kane sio kina nani, tuwape katika kundi moja. Alafu tuonyeshe ni nani atachomoka katika taifa. Hakuna. Na tumesema msimu huu wale wote ambao wamemziaki Nabi leo ndio kaonesha thamani yake. Wale wote ambao wamemziaki Injinia leo kaonesha thamani yake. Na hii ndio Yanga, Yanga ya peponi, Yanga ya mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja. Hakuna la kutuzuia. Huyo anaitwa Aziz Ki, mguu wa kuchota zote mguu wa pesa. Na ndugu zangu wasi muona kule Singida itokea. Baba anapambana taifa, mama anadanga Singida, umeona. Watu wameenda pale wamepewa mafuta alizeti, kilainishi, yote imetokewa. Tumeongoza kwa pointi 5 na mimi natoa ahadi. Simba akichukua ligi kuu Tanzania bara msimu huu, naenda gereza Ukonga, naenda gereza Ukonga mwaka mzima kakae. Hawana timu. Hawana timu, hamna kutuzuia. Ni nani atakuzuia msimu huu? Ndio tumesema nani atazuia? Shirikisho CAF atupenda sana mzee baba, mimi nakwambia. Wametupa timu kubwa tumetoa. Zimebaki timu ndogo ndogo. Tusipochukua kombe la shirikisho msimu huu, atachukua tena. Kwa sababu kizazi cha hiki cha Yanga ndio kizazi cha dhahabu. Hakuna kizazi kama hiki katika msimu huu. Hakuna kizazi kama hiki. Na mimi namwambia ndugu zangu, na mimi naambia mashabiki wa Yanga, huu ndio muda wa kufurahi, muda wa kuenjoy, muda mchaka mchaka pila chips ya zege ndio lile limeonekana.
Wako tuko fresh kabisa bwana.
Waambie wananchi sasa, wananchi wanakusubiria na wananchi nawaambia, kwa hii ndio Yanga inakuja hapa. Nimeshatoa kibali pale kwa polisi, nimwambia pamoja na serikali, wamesema kwa Yanga itapofika shughuli zote zitasimama. Hakuna magereza, hakuna hospitali, watabaki polisi ndio watalinda. Kwa kila mwananchi wa nchi hii ambaye amesabia kwenye sensa, nenda airport, kapokee mabalozi, kapokee wanaume. Wale ndio wanaume wanakupiga ugenini, wanakutoa. Kwa maana yake tutapokea. Tumeandaa farasi, tumeandaa helikopta za juu na za chini ambazo zitakuja kuwapokea wachezaji. Tumeandaa gari kubwa la wazi ambayo haijawahi kutokea katika nchi hii. Tumeandaa na farasi. Kwa maana yake timu, na mimi kwa lala leo naenda kulala Ikulu. Lala leo naenda kulala Ikulu. Ikimpendeza Ikulu, ikipendeza zaidi. Wewe kama mwananchi, wewe kama mwana Yanga, nenda uwanja ndege, kachukua ndege yoyote, kalale. Kalale kwa furaha. Mama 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 mama, yule anadaka mpaka mishale mpaka matatizo. Yaani ukiwa na matatizo mpe yeye. Ndio kaonesha kwa hiyo ndio kipa bora katika nchi hii. Na kaonesha kama yeye ndio amecheza kombe la dunia ya under 17. Hakuna kipa kama yeye. Umeona alivyofanya? Maana yake anadaka mpaka upepo, mpaka maji, mpaka zambi zikipita anadaka. Kuna nani kama Diarra katika nchi hii? Kuna nani? Kipa bora katika msimu. Zambi zote mzee baba. Ukiwa na zambi, ukiwa za Simba, za Yanga, za yeye anadaka. Chochote kijambaa anadaka. Brother, wewe umemwona yule anavaa kiatu namba 5. Urefu wake maana yake ameenda futi 10 juu. Unaweza kama yule mzee baba anaenda anadaka kama nyani. Hakuna kumlinganisha Diarra katika nchi. Ndio maana tumesema hivi, kama ikiwapendeza FIFA, kwa maana yake FIFA ikitokea kwa Tunisia akiondolewa Mali akienda kule, maana yake Diarra hatarudi tena Bongo. Diarra ataenda Man City kwa sababu Pep Guardiola anapeta makipa kama wale ambao wanaanza mpira nyuma. Nakwambia kweli, kama kweli Tunisia ikitolewa katika kombe la dunia, mali ikienda, hakuna kipa super kama yule mzee baba kama Diarra ambaye anaanzisha mashambulizi. Si unanielewa? Mama, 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 yule aitishia boy mzee baba, yule anaitwa Iniesta. Baba yake nimesema Mazola Espanyola, mama yake ni Mzalamu pale. Kaja bahati mbaya Bongo tu, yule sio Mtanzania, yule ni Mhispaniola. Ndio maana alipoingia kati nikasema leo mechi imeisha. Kapiga pasi mwenyewe, kapiga pasi trilioni 5. Si unanielewa? Zile zilizopata pasi kuyo. Yaani kumwangalia Sure Boy ni raha kuliko hata kumwangalia Diamond na Zuchu. Kumwangalia Sure Boy ni raha kuliko hata kunywa mbege. Kumwangalia Sure Boy ni raha kuliko Mzalamu na ngoma. Kumwangalia Sure Boy ni raha kuliko hata kufanya mapenzi. Kumwangalia Sure Boy ni raha kuliko hata Wema Sepetu anavyoigiza. Hakuna kama Sure Boy katika nchi hii. Kuna dadake.
Yani Kibangala.
Mama, mama, mama. Yule anaita Kibanga la classroom mzee baba. Darasa alikuwa achukua mpira fanya kazi chafu. Pale katikati pale akaambia mimi ndio yani Kibanga la mzee baba. Nimecheza finali ya shirikisho, nimecheza Misri. Kachukua mpira na eka hapa na mashambulizi. Alikuwa anafundisha tu. Anachukua mpira na eka hapa na eka hapa na eka hapa. Chukua mpira wote. Pasi yote chafu mpe Bangala. Kuna daki. Pasi ngumu mpe Bangala. Mshambuliaji yote mgumu mpe Bangala. Anamchukua anatembea naye mwanzo mwisho. Yule ndiye MVP wa Bongo. Kacheza Hispaniola, kacheza Burkina Faso, kaja Bongo. Mtu mwingine anazurura Zambia anasema ni mchezaji. Aziz Ki, Messi mweusi. Huyo ndio respect. Wale wote ambao wanamtukana ndio yule. Na mimi nachukua dhambi zote za Aziz Ki nabeba mimi. Kuna daki. Moja kwa moja peponi.
Unamzungumziaje Lomalisa?
Mama, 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 yule anaitwa yule masikia mama, yule anaitwa Joselo Malisa.
Mama kafanya nini sasa?
Yule anamwaga maji kama ni Dawasco, anamwaga maji anakata mwenyewe. Anamwaga mchuzi juu mwenyewe. Ndio yule kwa beki tatu kama yule, si umeelewa? Kuna mmoja anachukua mpira akachukua kaeka hapa atembea naye. Joselo Malisa, anachukua mpira anaanza. Ni kama sweeper, yani pasi zote mpe Joselo Malisa. Akichukua mpira anaweka kuna dakika. Yani kama ana udenda vile mzee au kama ana ulimbo, mpira unamtia hapa, anachukua anaenda nao. Hakuna kama Lomalisa. Mama, mama, mama. Kiboko wa mabisho malizia. Hakuna namba 2 nchi kama Kibwana Shomari. Hakuna cha Kapombe, hakuna si cha Juma, hakuna. Kamebaki Kibwana Shomari peke yake. Anakaba kuna dakika kama mama, mama anaitwa Shaksi. Sema Shaksi. Watu wanasema mfupi. Yule manake yule ni zaidi ya huu hata Cancelo wa Man City. Hakuna kama Dickson Job namba 5 katika nchi hii. Barani Afrika hakuna. Inonga na mambo zaidi ya 100 kujifunza kwa Dickson Job. Kuchukua mpira, kuweka beki hapa. Mfupi lakini anaenda juu kuliko steka. Mpira kwanza naanza yeye. Inonga ana vitu hiyo. 1 to 1, 1 v 1. Anakukaba bila kuleta madhara yote. Hakuna beki kama yule bwana Dickson Job mzee baba. Kiboko mwisho, mtoto wa Uluguru. Hakuna katika mama mama anaitwa Yesu wa Kongo. Malizia Jesus Ducapel Moloko, Yesu wa Kongo. Ndo amechukua. Nilisema katika Yanga mwenye nyota ya mashindano ni Jesus Ducapel Moloko. Nizungumza hayo katika Instagram yangu. Nisema ukimwona Moloko ameanzia benchi, Yanga anapata mafanikio. Kwa manake Yanga imefanikiwa, manake Jesus Ducapel Moloko. Nilivyomuona tu na jezi nyeusi ya Baraka, hakuna winga kama yule. Bado. Niambie msimu uliopita kama kuna winga kama Moloko. Hakuna Sako, hakuna nani. Moloko alikuwa na goli, ana assist 5, goli 3. Sako alikuwa na ngapi? Namalizia wakili msomi Bernard Morrison.
Ndio jiulize wewe sasa alikuwa na goli ngapi?
Anaitwa wakili Bernard Msomi. Huyo ndo mwenye Yanga yake na yule ndo mwenye maamuzi. Msimu uliopita alibeba Simba kwenye mabega yake katika mashindano ya kabingwa. Msimu huu amesema anaibeba Yanga katika mashindano ya shirikisho na fainali tunaenda. Hakuna winga katika Afrika Mashariki kama Bernard Morrison. Hakuna kumzuia. Akiamua manake anakuchukua, akiamua anakomba mwenyewe. Mabeki wawili watatu watatu anakupasua vifua. Yaani akisema hivi nachukua mpira na pita anakupasua kifua. Hakuna kama Morrison mzee baba. Morrison anaweza kumwingia nani? Mama mama, bado kuna mtu anaitwa Faidi Musa. Hatujaenda.